Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady kaweza kumjibu Mange Kimambi, na bwana, kuna posti ambayo Mange Kimambi aliposti akaifuta.
Yep. Yep. Au aliripoti tena Team Zari?
Oh, wenda
Maana Mange Kimambi waga sio mtu.
amna, inavyoonekana aliifuta kwa sababu hapa timu Zari wanasema walimchamba mpaka akaifuta.
Okay.
Wanasema watu ambao walibahatika kuiona, kwa sababu sisi bwana labda tulikuwa tumelala, so akaposti alafu akafuta.
Yep. Sawa.
Inavyoonekana ni kwamba alimposti Zari akiwa kwenye ile Bentley yake, gari yake ya gharama kubwa kuliko zote anazomiliki.
Kwa kuliko zote anazomiliki.
Alafu nadhani hizo picha ndio zile ambazo kaziposti kwenye akaunti yake Instagram.
Yeah, yuko juu ya gari.
Zari eti yuko juu ya gari, amekaa juu ya gari, alafu Mange Kimambi akasema bwana, hiyo gari ya Zari the Boss Lady ni mbovu.
Yeah.
Ni mbovu, ni ya kupoza kila mara, maanake inachemka hatari
Kwa ukiendesha mita 100 unasimama inapoa kwanza. Ujichanganye inalipuka. Kwa hiyo maana yake si ndio hivyo? Gari kama inachemka afu ukajikubali tu kwenda nayo, shangaa inakuakia.
inalipuka. Kwa Mange Kimambi akaipiga dongo na nini na vitu kama vile, au sio?
Okay. Yep.
Sasa timu Zari hapa bwana wameposti video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa kwenye party ambayo jana walikuwa wameenda na akatoa mapesa mengi, tuliweza kuwaletea hiyo story.
Okay. Yep. Okay.
Alafu huyu hapa akasema kwamba anasema kwamba brand new week have a blessed one, dark chocolate pamoja na vanilla.
Okay.
Unaona kwamba kaposti hapa picha yani ni video tu ambayo inaonekana wanashikana shikana mikono na nini na vitu kama vile, au sio?
Kono wa mshikaji ule kama au jamani mwana au mwanajeshi.
Kwa sababu
Una sugu ule mcheki.
sasa si mwanaume, si mwanaume.
Kazi kazi yani. Kuta soja yule. Wanaume si wengine, wanaume wengine wako soft sana. Ucheki yule jamaa kazi kazi.
Ete sote soja. Wewe unachunguza vitu mambo ya watu.
Sasa ndio unajua labda jamani ukuta labda ni linafanya kazi nyeti, linatunda ndo walinda amani ya nchi.
Sasa huyu Zari Nation hapa tu akawatakia kwamba wiki njema, alafu akatagi pale kwamba dark chocolate ambaye ndio yule mwanaume, alafu vanilla ni Zari the Boss Lady.
Okay. Zari the Boss Lady.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba bwana, kuna mtu leo yuko anaizungumzia Bentley yako bwana.
Okay.
Yuko anaizungumzia Bentley yetu bwana. Zari the Boss Lady hapa akaja akasema kwamba anajua nini kuhusiana na Bentley. What does she know about Bentley?
Bentley.
Anajua nini kuhusiana na Bentley?
Hajui kitu chochote.
Hajui chochote kuhusiana na Bentley. Anasema labda tuzungumzie baskeli.
Baskeli zake.
Labda tuzungumzie baskeli ndio kitu ambacho anakijua. Anajua nini kuhusiana na Bentley?
Kwamba ukiuliza mambo ya baskeli kwamba mkufu wa baskeli ukiharibika unatakiwa kufanyaje? Au ukikauka nifanyeje? Weka grisi.
Zari kwani hajui kwamba Mange Kimambi amepewa Benz, Mercedes Benz?
Naye labda hajui. Kwa aona anajua ila hataki kuonekana anamfuatilia kiundani zaidi.
Huyu hapa anaitwa Maybella amekuja kumwambia kwamba anatumia used ya Benz ya mwaka 2012 ya mkopo. Yani Benz used ya mwaka 2012 ya mkopo.
Na 12 alafu mkopo. Sio hakununua. Kwa maana yake hata yule aliyempa zawadi amekopa. Kwa muda wote, muda
Amekopa. Tena amekopa kwa mtu ambaye alikuwa anaitumia na ni ya mwaka 2012.
alikuwa anaitumia mwaka 2010 da, hatari sana.
Zari. Zari hapa anasema kwamba Mange Kimambi anajua nini kuhusiana na mambo ya Bentley.
Kuhusiana na mambo ya Bentley. Muongelee labda baskeli, kengele zile za baskeli, kengele, kengele, hizo, muongelee vitu vidogo vidogo kwamba imeishiwa grisi, oili, aongelee mambo ya oili. Oili maana yake ni kwenye magari. Tunaongelea mambo ya grisi kwenye baskeli. Kwa hiyo hayo ndo aongelee yeye. Mimi naongelea kumwaga oili, anaongelea kununua grisi ya 200. Mimi namwaga oili za kupaka kwenye mkufu ule usikakamae, uwe mlaini.
Zile grisi za kupaka zile.
Sasa anajua nini kuhusiana na mambo ya Bentley? Anataka akae kimya kwanza. Sisi tuna matajiri ndio tunatubishane nao. Limtu zinakwambia watu songi, watu mahohai, manini?
Oe hahe. Watu wa Tanzania mna watu wa masongi songi.
Watu wazee wa songi songi.
Yani mna maneno mengi mengi.
Watu ambao hamna issue yoyote. Kwa maana yake wamwache Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri anaongea. Haji maana Bentley huyu. Tuongelee kuhusu baskeli. Zari anajikuta.
Huyu hapa akaja akasema vichambo hadi kwamba vichambo mpaka posti akadreat.
Walimshambulia.
Mange Kimambi aliwashua moto mpaka posta akadriti.
Akabidi afute.
Ya sasa kwamba amedriti kwa sasa kwamba mwingine sasa kwamba majibu yako tu Zari the Boss Lady ananiachaga hoi. Kwa sasa kwamba Zari kama Zarina, yule kilo 5 amechambwa kule mpaka kwamba anachambwa kule hizi siku, anasema watu hawamuogopi, wanampa za uso. Huyu mwingine anasema kwamba vichambo mpaka kama vyote mpaka posta akaamua kudrit. Kwa sababu Mange Kimambi hawamuogopi.
Kumbe ameogopa. Hapo ndo wameweza
Ndio maana huyu hapa anasema kwamba Zari kama Zari yule kilo 5 anachambwa kule siku hizi, yaani watu hawamuogopi, wanampa za uso.
kwa maana yake siku hizi wameshaamua kumtolea uvivu.
Kwani kama Mange Kimambi ilikuwaga wakachamba mwanangu hamna.
Afu watu wanaogopa yani, si wanaogopea nini? Kwa maana yake umempiga mchambo asi mpaka dada watu anaona hapa sasa.
Unakuta hata hawajamchamba.
Itakuwa kwa nini kafuta sasa? Inakuwa inaonekana umemchamba kweli. Hadi mtu anaamua kufuta, ujue amenyoosha mikono au ameamua kupumzika ili avutie upepo arudi na magazeti ya Mwananchi.
Huyu mwingine anasema kwamba anachambika, watu wamemchoka. Kwa sasa kwamba kwanza anashangaa watu waliokuwa wanamuogopa. Mie nilikuwaga namchambaga tena vizuri tu. Kwa sasa kwamba anazidi sasa, mtu kajipostia gari yake hata kama ni fake, si umwache ya nini kushadadia mambo yasiyo kuhusu. Huyu mwingine anasema kwamba nimecheka hapo kwenye kilo 5. Anasema kwamba nina nini? Kwamba ni nani huyo mwenye kilo 5 jamani? Kwa sasa kwamba dada hivyo namuona kikaragosi wa taifa eti anasema gari la jana ni la kuwa unapooza kila muda. Anasema kwamba yani mimi kaniudhi hatari. Kwa sasa kwamba wivu tu namuuma. Anasema anajua nini kwenye benchi ya huyo mtu. Umeingia sawa kwamba comment zote alikuwa anachambwa tu mpaka akaamua kufuta. Kwa sasa kwamba watu wamemchoka, kila comment ni kichambo. Kwa sasa kwamba yani haamini kama Watanzania wenzie ndio wamemgeuka vile. Umeingia sawa kwamba hadi kafuta posti. Umeingia sawa kwamba unasemaje huyo? Anasema kwamba yani kama ni pilika unaijua Mama T hadi Diamond ashakupigia saluti. Anasema ndio maana wale wa kilo 5 wanakosa usingizi.
Hawalali. Wasije kuona wameshinda kakaja kakalipuka, ni kama wale
Wakaja wakaanza kujisifia
wanani wale movie zile za sio Vietnam waga waishi, unapiga tunakuja 200, unapiga zote tunakuja 10,000 wa Vietnam.
Wa Vietnam.
Sasa Mange ndo ka Vietnam sasa. Kameenda kupumzika, kirudi watajua, watasema sasa kwamba sasa tulijichanganya, kumbe mdada alikuwa ameenda kutupumzikia. Sasa karudi sasa kwa nguvu zake zote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.